Mwenyezi Mungu kuwa na dream team ya East Africa.
Ndio.
Asante sana boss.
Masud Masud.
Nipo nipo nipo, what's up?
Babra.
Hi boss.
Unaelewa, Mungu akikupa nafasi ya kuwa na dream team kama hiyo unasema alhamdulillah.
Kabisa.
Naam.
Amina.
Na sisi tunashukuru bana kuwa sehemu ya Dream Team.
Ndio.
Kweli.
Kuna mengi ya kufanya kwenye miaka yetu 20 inayokuja mbele.
Ehe bana.
Ndio. Kwanza ni kushukuru sana actually wapenzi wote, na mimi mara nyingi huwa kuja kwenye radio mara moja moja, lakini niliomba niruhusu kuwashukuru Watanzania kwanza kwa kuikubali na kuienzi na kuirespect Fiesta.
Ndio.
Ni shughuli ambayo ilianza kwa kujenga stage za mbao, JKT, sijui kupiga mbao, kufanya hiki, spika za kuunganisha, mpaka leo ni shughuli ambayo inafanyika, inaheshimika kwa nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama huna shukurani za kuweza kuwashukuru Watanzania kwa kuichukulia kwamba hii ni event, sio swala la mziki tu, lakini linahusisha mambo mengi, biashara, linahusisha utamaduni, linahusisha vitu vingi, unaona, mila, desturi na vitu vingine vingi.
Ndio. Ndio.
Mwanzoni ilikuwa ngumu sana watu kuielewa na watu wengine wakaiharibu wakasema hii ni hivi, lakini I think vision na nia nzima ya Clouds ilikuwa tofauti kabisa, kuhakikisha kwamba tunawapeleka vijana wetu kwenye level tofauti, kuwasaidia na vile vile kutuma ujumbe mwingi unaohusiana na mambo ya jamii, CSR kwa urefu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeomba nizungumze na nyinyi na nizungumze na Watanzania na kuwashukuru kwa sababu tulipofika nafikiri tuko nusu sasa, si ndio?
Ndio kabisa, tuko nusu.
Waziri Mkuu.
Ndio, tuko nusu.
Kwa hiyo tuko nusu, kwa hiyo tunaomba zaidi support zaidi na kuhakikisha Watanzania wana support zaidi.
Ehe.
Hii kitu sio swala la mziki tu, lakini linahusisha mambo mengi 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 ya kijamii.
Kweli.
Bana Joe, nakumbuka mara ya mwisho mimi nawe tulivyozungumza, tulizungumza kuhusiana na ubunifu huu ambao uliufanya pamoja na timu uliokuwa nao kuanzisha Summer Jam, na sasa ikaenda kuwa Fiesta na sasa hivi ni Tigo Fiesta. Hii sasa ikamata na inasisimua vijana wengi.
Ndio.
Kuna kitu gani kingine ambacho mnaweza kufikiria pengine ndani ya miaka miwili ijayo, labda by 2020 au hata kama ni mwaka au hata kama mwezi ujao, Mungu akibariki, kwamba hebu tubuni kitu kingine?
Na mimi labda ni waziri mkuu, labda naomba tena, unaweza kuwa waziri mkuu wa kitu kingine kikubwa ambacho kinakuja.
Asante sana, asante sana.
Amen.
Amen to that.
Lakini nafikiria mara nyingi mtu ukisimama kwenye, kama unapanda ngazi huwezi kusimama ukabaki kwenye ngazi uliyobaki hiyo hiyo.
Ndio, ndio.
Inamaanisha wewe Masudi, mtu wa kuangalia, mtu visionary anaangalia sana mbele.
Ndio.
Ukisimama kwenye ngazi iliyobaki utabaki kwenye ngazi hiyo hiyo. Kwa hiyo kama unapanda ngazi lazima ukae uangalie umepanda ngazi moja, nyingine zinazokuja mbele 3, 4, 5, nyingine zikoje?
Ndio.
Je, ukipanda ngazi nyingine utashuka au ukipanda ngazi nyingine utaenda mbele zaidi? Kwa hiyo vision ya Clouds 2019 inayokuja ambayo tunatimiza miaka yetu 20 ni zaidi kujikita zaidi kwenda globally, na tulianza miaka miwili mitatu tukihusisha watu wachache, naona kuona kwamba bana, labda hebu kwanza tuangalie tu test, wanasema test waters.
Ndio. Ndio.
Unapoogelea unaangalia maji marefu, unaweza kuingia ukaogelea, ukishindwa unarudi.
Ndio.
Lakini tulihusisha watu wachache na kujaribu kuona kwamba hizi waters tunazozitest zinaweza kutusaidia vipi sisi kwenda kwenye position tofauti.
Ndio.
Tumeshamaliza kiukweli, Tanzania tumemaliza, we are everywhere in Tanzania na sisi wote tunajua.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni kubadilisha tu, kukamilisha zile pockets ndogo ndogo tu kwa Tanzania.
Sawa.
Lakini tukipata ushirikiano, naomba nisisitize ushirikiano wa serikali wa kuhakikisha kwamba sisi tunakwenda nje ya Tanzania, tutafanya mambo mengi makubwa.
Ndio. Sawa kabisa. Focus ni nje ya Tanzania.
Sijui kama umenielewa nachokisema Masudi, umenielewa? Tukipata ushirikiano
Tumekuelewa sana.
Ndio.
wa sisi kuhakikisha kwamba tunavutwa mikono na kuona kwa nini tusifanye mambo makubwa Afrika nzima,
Ndio.
Ushiriki.
I think sisi tunaweza kuliko mtu yoyote. Yaani vichwa ambavyo vipo Tanzania ni vichwa ambavyo mara nyingi sana ni mara chache sana uweza kupata nafasi ya kupata vichwa hivyo. Watu hawaelewi tu Tanzania kuna vichwa, na mimi na hakiki kabisa kwamba vichwa vya Tanzania Ni vitu ambavyo ni nadra kuvipata.
Okay. Okay, Joe, sasa hivi unaitisha ushirikiano wa serikali kwenda nje ya Tanzania. Vipi ushirikiano unaopata mpaka sasa hivi wa ndani ya Tanzania ukoje kutoka serikalini?
Tungo tata. Yaani gari na hiyo.
Swali gumu.
Mimi nasema kiukweli so far mpaka sasa hivi sio vibaya, lakini nafikiria kuna takiwa kuwa na msisitizo zaidi wa kuweza kuongeza ushirikiano zaidi.
Sawa kabisa. Bana, tunakushukuru.
Lakini naomba niwashukuru sana kiukweli. Niwashukuru Watanzania wote. Mwanzo unajua mimi sababu kubwa ya kupiga, mimi natoka katika ile.
Kanda ya Ziwa.
Sawa kabisa, kanda ya Ziwa.
Mimi Mjita by origin.
Wewe sio Mkara kweli wewe?
Mjita bana. Naanzisha sasa hivi kabisa brand yangu inaitwa Mjita Original.
Bana.
Mjita original.
Naomba CEO wa kampuni ya Mjita Original atoke katika PowerBreakFast.
Nimepata tayari.
Bana.
Yupo, yupo, yupo.
Kwa hiyo itakuja na dance na kila kitu, lakini Mjita Original inatoka humo ndani, na naomba vile vile kwa sababu najua tunamsoma
Ndio.
Yeah.
na tukimaliza Musoma, naomba tu dedicate Biharamulo na Bukoba kwa ajili ya mkurugenzi wetu Ruge,
Sawa.
ya ambayo na session nzima, naomba session nzima ielekee kwenye kudedicate hizo siku mbili kwa sababu ya Ruge, kwa sababu anatoka Biharamulo.
Sawa kabisa.
Mimi siombi, mkiweza kudedicate Musoma sawa, lakini mimi namwombea Ruge. Ya, mkiweza kudedicate Musoma kwa ajili yangu nitashukuru, kama mkishindwa, lakini naomba ni dedicate Musoma nani Biharamulo na Bukoba kwa sababu ya Ruge.
Ndio. Bana, asante sana Joseph Kusaga, tumekusoma vizuri sana.
Nashukuru sana na naomba nitoe tena shukurani nzima kwa management nzima ya Clouds, uongozi wote, wafanyakazi wote wa Clouds kwa mshikamano ambao kila siku mnauonyesha.
Ndio. Ndio.
Clouds is not about one person, Clouds is about everybody.
True.
Amen.